لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته جل جلاله tutaanza kitabu chetu hichi kipya, na kuanza kwetu huku kitabu hichi ni baada ya kumalizika kwa kitabu Salatu Tarawih lil'Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo baada ya kumalizika kitabu kile, na kitabu kile kimekusanya masala ya swala tarawehe kwa ujumla wake, na mtu ambaye mwenye kukisoma kitabu kile mwanzo hadi mwisho, basi swala tarawehe anakuwa ameidhibiti vizuri na anakuwa ameifahamu vizuri, kama vile ambavyo mtu ambaye alisoma kitabu cha Ahkamul Janaiz mwanzo wake mpaka mwisho wake, masaili yale anakuwa ameyadhibiti vizuri. Kwa hiyo kitabu chetu hichi ambacho tunachokianza leo, ambacho tumekipa jina kinasema Ahkamul Idaini wa Bid'ahuma, hukumu za Idi mbili na bidaa zake, ambacho kitabu hichi muallifu wake ni Abuu Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Zanzibar ya Tanzania, ambapo katika masala alokuwa ameyakusanya muallif katika kitabu chake hichi, ameyakusanya masala ambayo yanafungamana na hukumu za Idi mbili na zile bidaa zake. Kwa maana mtu anatakana afahamu Idi mbili Kiislamu zikoje na yale ambayo yalikuwa yamebebwa na Idi mbili na ambayo mtu anatakana yatekeleze katika sikukuu mbili hizo na yale ambayo yalikuwa yamezuliwa. Kwa hiyo mtu akisoma kitabu hichi, tunatarajia kwamba akisoma mwanzo wake mpaka mwisho wake, basi atakuwa amefahamu hukumu ambazo zinafungamana na Idi mbili, na vile vile atakuwa amefahamu yale ambayo yalikuwa yamezuliwa katika sikukuu mbili hizo. Na moja kwa moja tutaingia katika muqaddimatul kitab. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Muqaddimatul kitab, utangulizi wa kitabu. Innal hamdalillah, hakika shukran zote anastahili kushukuru Allah peke yake. Nahmaduhu, tunamshukuru yeye na kumsifu, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye Allah jalla jalaluhu, wanastaghfiruhu, na tunamtaka msamaha, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Allah jalla jalaluhu kutokana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na tunajilinda kwa Allah kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amemuongoa na akamuongoza, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlil, na yoyote ambaye Allah alomwandikia kupotea, aliyempoteza Allah, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Katika kalima hii lazima useme hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Hili neno kwa haki lazima ulitie, sababu wako ambao wanaabudiwa lakini si kwa haki, wanaabudiwa kwa batil. Kwa hiyo neno kwa haki lazima ulitie, maana yake unajitenganisha na wale ambao wanaabudia miungu mingine ambayo inaabudiwa kwa batil. Wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba hakika Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kule kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake. Haqqa tuqatihi, ukweli wa kumwogopa, ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife nyinyi isipokuwa mufe na hali ya kuwa kwamba nyinyi ni Waislamu, kama ambavyo ilivyokuja katika sura Al-Imran aya nambari 102. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mwogopeni Mola wenu na mcheni Mola wenu mlezi, alladhi, Mola ambaye, khalaqakum min nafsin wahidatin, amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo akamuumba mke wake Hawa. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Nabiyullahi Adam akamuumba Hawa, kwa maana akamtoa kutokana na Nabiyullahi Adam. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na Allah akaeneza kupitia wawili hao, kwa maana kupitia Nabiyullahi Adam na Hawa akaeneza wanaume wengi sana na wanawake wengi sana, akawaeneza katika ulimwengu, wakazaana viumbe wakawa wengi sana, tena kwa makabila tofauti tofauti. Wattaqullaha, na mwogopeni Allah, alladhi tasaaluna bihi wal arham, ambaye nyinyi mwaombana kwa jina lake na mwaulizana kwa jina lake. Wal arham, na ziogopeni koo msije mkazivunja. Wal arhama, na ziogopeni koo msije mkazivunja mukaziasi na mkenda kumbo nazo. Kwa maana ziungeni koo na mujitahidi kwamba panapotokezea ikhtilafu nyinyi muondoshe ikhtilafu hizo, muziunganishe koo na watu wawe ni wenye kupatana. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika ya Allah amekuwa juu yenu raqiba, ni mchungaji. Allah anayasema hayo katika Suratun Nisa aya nambari 1. Kadhalika Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullaha, mwogopeni Allah jalla jalaluhu, waqulu qawlan sadida, nasemeni kauli ambayo ilikuwa madhubuti, kauli ya sawa, kauli ya kweli. Yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeeni matendo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Waman yuti llaha, na yoyote mwenye kumcha Allah wa rasulahu, waman yuti llaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumtii Allah na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, basi mtu huyo anakuwa amefuzu kufuzu ambako kulikuwa kubwa. Yoyote ambaye mwenye kumtii Allah na mtume wake, huyo anakuwa amefuzu kufuzu ambako kulikuwa kubwa. Kwa hiyo watu wakimcha Allah na wakasema kauli ambazo zilizokuwa za sawa, Allah anasema yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni matendo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Kuonyesha ni fadhila kubwa sana kwamba watu kushikamana na jambo la takwa. Kadhalika vile vile ni fadhila kubwa watu kushikamana na kusema kauli za sawa, kauli ambazo zilikuwa sahihi, kauli ambazo zilikuwa za kweli, sababu ndani yake mtu akiyafanya hayo anatengenezewa matendo yake, kadhalika anasamehewa madhambi yake. Na yeyote ambaye mwenye kumtii Allah na akamtii mtume wake, huyo anakuwa amefuzu kufuzu ambako kulikuwa kubwa, kama ilivyokuja katika Suratul Ahzab aya nambari 70 mpaka 71. Ama baada ya hayo, Fa inna asdaqal hadithi kitabullahi ta'ala, basi kwa hakika usadikifu wa mazungumzo au kweli wa mazungumzo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahsana alhadi, na bora mwongozo hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bora mwongozo ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na shari ya mambo muhdathatuha ni yale ambayo yalikuwa yamezuliwa. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila ambalo lilokuwa limezuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotovu pahala pake ni motoni. Kwa maana kila upotovu pahala pake ni nini? Ni motoni. Baada ya hapo muallif akasema, wa hadha alkitab, na hichi ni kitabu yataallaqu biahkami al-eidain, kinafungamana na hukumu zaidi mbili, kwa maana Eid al-Adha na Eid al-Fitri. Ni kitabu hichi, ni kitabu ambacho kinafungamana na hukumu mbili, yani hukumu zaidi mbili, min alkitabi wa sunnati almutahhara, kutoka katika kitabu na sunna ambazo zilizokuwa zimetaharishwa, ala fahmi salafi salih radhiyallahu anhum, juu ya ufahamu ya as-salafi salih, ya wema ambao walikuwa wametangulia, jamian, wote. Kwa maana kitabu hichi ni kitabu ambacho kinachofungamana na hukumu ambazo hukumu hizo zinahusiana na sikukuu mbili, na hukumu hizo ni kutoka katika kitabu cha Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia wote kwa ujumla wake. Jamaan, hali ya kukusanya, aqwalahum, kauli zao. Kwa maana kitabu hichi kimefungamana na hukumu hizo, hali ya kukusanya kauli zao, wa af'alahum, na vitendo vyao, fima tataallaqu, katika yale ambayo tataallaqu bil aidaini, ambayo yanafungamana na sikukuu mbili. Maana yake katika zile kauli ambazo na katika vile vitendo ambavyo tataallaqu bil aidaini, ambavyo vinafungamana na sikukuu mbili, alati, kauli ambazo na vitendo ambavyo thabatat fil kitabi wa sunna, vimethibiti katika kitabu na sunna. Kwa maana kauli ambazo na vitendo ambavyo yani vimethibiti katika kitabu na sunna. Kadhalika vile vile unaweza kusema alati, hukumu ambazo zimethibiti katika kitabu na sunna, watabyinan, na hali ya kubainisha, ma lam tathbut minhuma, yale ambayo yalikuwa hajathibiti katika hizo sikukuu mbili. Watabyinan, na hali ya kubainisha, ma, yale ambayo lam tathbut, yaliyokuwa hayakuthibiti, minhuma, kutoka katika hizo sikukuu mbili. Alati, mambo ambayo taabada nnasu biha, watu wanafanya ibada kwa kutumia mambo hayo, dhannina, hali ya kudhania, annaha thabitatun, kwamba hayo yamethibiti. Allati, mambo ambayo taabada nnasu biha, watu wanafanya ibada, dhannina, hali ya kudhania, annaha thabitatun, kwamba mambo hayo yamethibiti, walam tathbut, na hali ya kuwa kwamba mambo hayo hayakuthibiti. Wa makhtalafa fiha, kadhalika vile vile na yale ambayo ikhtalafa fiha alulama, ambayo wamekhtalifiana ndani yake maulama, pia kwamba yatakuwa ni yenye kuelezewa. Watabiyinu ala alhaqi, na kubainisha juu ya haki, warajih, na kauli ambayo ilikuwa yenye nguvu, min almarjuhi, kutokana na ile kauli ambayo ilikuwa ngonjwa, ambayo ilikuwa dhaifu. Lianna alhaqa, kwa sababu haki wahidun, haki siku zote inakuwa ni moja, la yataaddad, haki haziwi nyingi, haki inakuwa ni moja tu siku zote, haki inakuwa ni moja, haziwi nyingi. Kwamba labda wametofautiana watu wawili, akaambiwa kwamba wewe upo katika haki na wewe upo katika haki. Sasa huyu yupo katika haki kwa misingi gani na huyu yupo katika haki katika misingi gani? Kwa hiyo haya aliyofanya huyu Kwa maana yamethibiti kwa mtume katika jambo hilo moja, na haya aliyofanya huyu yamethibiti kwa mtume katika jambo hilo moja, au vipi? Ikiwa ni hivyo, ina maana huyu tutamtaka dalili yake iliyo sahihi atuletee, na huyu tutamtaka dalili yake iliyo sahihi atuletee. Ikiwa zipo dalili hiyo, basi tutasema kwamba jambo hili mtume alifanya hivi na wakati mwingine alifanya hivi. Lakini ikiwa kwamba hakuna dalili ya huyu ambaye anadai kwamba yeye yupo katika haki, na hali ya kuwa kwamba haki tunaiona ipo kwa huyu, basi huyu ambaye alikuwa hayupo katika haki namwambia kwamba haya ambayo wewe uliwategemea ni mambo ambayo yalikuwa hayathibiti, ni mambo ambayo yalikuwa ya batil, ni mambo ambayo yanakhalifu ile haki ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa huwa qadimun, nayo hiyo haki ni kongwe, nayo hiyo haki ni kongwe. La yubtiluhu shay'un, haibatilishi na kitu chochote kile. Haki maana yake tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo ambaye aliyoiasisi nini? Aliyoiasisi haki. Kwa hiyo haki ni kongwe sana, kwa maana yeye Mtume ndo aliyoiasisi haki tangu wakati huo. Sasa mtu akiambiwa kwamba hili ndilo ambalo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asibishe, asiwe mkaidi, bali yeye aseme kwa dalili ipi, kwa hadithi ipi. Akaambiwa kwamba hili ni kwa hadithi hii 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 hii, kwa dalili hiyo, na hiyo dalili imethibiti, basi mimi nalifuata hilo. Lakini sio kwamba yeye abishe akishasema mbona wazee wetu wamepita wengi sana, sisi hatujaona wakiyafanya hayo, mbona tunakuta kwamba wazee wetu mashehe waliopita wao walikuwa wanafanya hivi wanafanya hivi, mbona wao hawakuyafanya haya, hatukuwasikia sisi kutoka kwa wao. Sasa ikiwa kwamba mashehe hawakuyafanya na hukuyasikia, ndio kwamba wewe uyakatae haya, kwa sababu mashehe hukuwasikia ambao wewe ulikuwa umeishi nao au hukuwaona akifanya, ndio uyakatae hayo, sio sahihi. Na wala kusema haya hatuna maana kwamba labda wale mashehe sisi tunawatukana au kwamba tunawatusi au tunawavunja heshima, la, hakuna maana hiyo. Ina maana kwamba huenda ikawa kwamba wao hawakubainikiwa na haki, na kwa sababu mtu siku zote habainikiwi na haki katika mambo yote. Kwa hiyo ikiwa kwamba ni hivyo, kwa hiyo fahamu kwamba hayo hawakuyaona, hawakuyajua. Kwa hiyo madhali umebainishiwa wewe, akesha kama kuna mashekhe wengine unaamini ambao walikuwa hai, hao ambao walikuwa mithili hao ambao walikuwa wamepita, basi achukue. Akesha nenda mpaka shekhe amwambie, mbona nimesikia kwamba kuna hadithi inasema kadha kadha kadha, hii hadithi hii hapa vipi hii hadithi, na hadithi ipo katika Sahih Bukhari, ipo katika Sahih Muslim, vipi shekhe, mbona sija kukusikia wewe? Sasa tena hapo utamsikia shekhe wako kama anataka haki kweli, atakwambia kwamba hiyo kweli ipo, tumefahamu. Lakini ikiwa hataki haki kweli, sasa hapo utamuona anavyo pinda pinda. Nasallallahu alaihi wasallam. Wa murajaatu alhaq, na kuirejea haki, khairun min at-tamadi fil batil, kuirejea haki ni jambo ambalo lilikuwa la kheri, min at-tamadi fil batil, kuliko mtu kushikilia katika batil, wal ikhtilaf, na katika zile ikhtilaf, yani mtu kurejea katika haki akarejeshwa katika haki na akarudi katika haki katika usawa, jambo hilo ni bora, jambo hilo ni la kheri kuliko mtu kudumu na kushikilia na kuendelea katika batil. Wal ikhtilaf, na katika jambo ambalo la kutofautiana. Lianna al ikhtilafa, kwa sababu ikhtilafu kutofautiana, sharrun, ni jambo ambalo kwa la shari, fil ummati alislamiyya, katika umma wa Kiislamu. Jambo la kutofautiana, huyu akawa kenda hivi na huyu mwingine akenda hivi, ni jambo ambalo kwa la nini, la shari katika umma wa Kiislamu. Ameweka nambari moja chini muallif. Qala al-Albani rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, inna al-khilafa sharrun kulluhu, hakika khilafu ni shari yote. Kwa maana khilafu, watu kutofautiana ni shari yote. Hakuna kwamba labda kutofautiana katika upande huu labda itakuwa ni kheri, au kutofautiana katika jambo hili itakuwa sio kheri au itakuwa ndo shari, bali jambo la khilafu, jambo la watu kutofautiana wakaacha kuifuata haki wakaenda katika mambo ambayo walikuwa wako nayo, ni jambo ambalo lilikuwa la shari, tena shari iliyokuwa kubwa, tena ilikuwa imekusanya sehemu kubwa sana katika ile khilafu ambayo ilikuwa ipo. Walaisa rahma, wala sio rehma kama ambavyo wanavyodai baadhi ya watu, wakategemea hadithi ambayo ilikuwa dhaifu haijathibiti kwamba ikhtilafu ummati rahma, kutofautiana umati wangu ni rehma. Jambo hili ni Au hadithi hii ni hadithi ambayo ilikuwa haijathibiti, ni hadithi ambayo ilikuwa si ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin Sheikh akaendelea kusema al-Alama al-Albani, walakin minhu ma yu'akhadhu alayhi al-insan, lakini katika hiyo khilafu iko ile ambayo mtu anapatilizwa, ataadhibiwa, atatiwa katika kuhesabika kwamba yumo katika makosa kwa kuingia katika khilafu hiyo, ka khilafi almutaasibati lilmadhahibi, kama ile khilafu ya taassubi ya wale ambao wanafanya taassubi katika madhehebu, kwa maana wao wana taassubi katika madhehebu. Mtu anarejeshwa katika haki, anaambiwa haki ndio hii, anasema mimi bana madhehebu yangu hajasema hivyo. Yani mtu akashikilia madhehebu yake pamoja na kuwa hayo madhehebu yake yapo kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akawa ameshikilia jambo hilo. Sasa huyu atafanya nini? Atapatilizwa kutokana na jambo lake hilo. Wa minhu ma la yu'akhadhu alayhi, na miongoni mwa hiyo khilafu iko ile ambayo mtu alikuwa haadhibiwi wala hapatilizwi, ka khilafi sahabati, kama ile khilafu ya masahaba, wa man tabi'ahum, na wale ambao walikuwa wamefuata wao, au wa man tabi'ahum, pia unaweza kusema hivyo, min al-a'imma, katika wale maimamu, kwa maana wale ambao waliwafuata hao masahaba katika maimamu. Hasharana Allahu fi zumratihim, Allah atukusanye sisi katika kundi lao, wafaqana littibaihim, na vile vile Allah atuwafikishe katika kuwafuata wao. Allahumma amin. Undhur, angalia maelezo hayo, sifata salati nabii, sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, katika sahifa ya 52 mpaka sahifa ya 61 lil-Albani, ya al-Imamu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wa baadhu talabati al-ilmi, tunarejea juu. Wa baadhu talabati al-ilmi, na baadhi ya wanafunzi, indahum malaka, kwa wao kuna malaka, uwezo, kuna umilikifu na kuna uwezo, fil ilmi, katika elimu. Ani nakusudia annahum, ya kwamba wao mustafiduna fil ilmi, wao kwamba ni wenye kupata faida katika elimu, maanake kwamba wamefaidika katika masala ya kielimu. Yarauna, wao huona amal alalim, kitendo cha mwanachuoni, au futiyahu, au fatwa yake, yukhalifu ma huwa sawab, kitendo chake au fatwa yake ikawa inapingana na lile jambo ambalo lilokuwa la sawa. Wao huona kwamba jambo hilo ni jambo ambalo lilokuwa sahihi, kitendo kwa sababu amekizungumza alim, kwa hiyo itakuwa ni kitendo ambacho kilichokuwa kitendo ambacho amekifanya alim, kwa hiyo itakuwa ni kitendo ambacho kilichokuwa cha sawa, au fatwa ambayo ametoa alim itakuwa ni fatwa ambayo ilikuwa sawa. Kivipi? Kwa sababu wao wamemchukulia kwamba huyu mtu ana elimu moja kwa moja, lakini wanajua kwamba hii fatwa ambayo ilikuwa ameitoa alimu huyu ndani yake ametumia hadithi ambayo ilikuwa dhaifu, au kitendo hichi ambacho alichokifanya alim ndani yake ametumia hadithi ambayo ilikuwa sahihi dhaifu. Wama dhalika, na pamoja na hayo, yaakhudhuna dhalika alamal, wao wanachukua dhalika alamal, wanachukua kitendo hicho, au futiyahu, au wanachukua fatwa yake. Wayaktafuna biqaulihim, na wanafupilizika na kutosheka na kauli yao. Inna hadhihi almas'ala, kauli yao ambao wanasema inna hadhihi almas'alata, hakika ya haya mas'ala, fiha khilafun, kwamba mas'ala haya yana khilafu, yana ikhtilafu baina ahli alilmi, baina ya watu wenye elimu, ma ilmihim, pamoja na kujua kwao hao, au pamoja na kuwa wao wana elimu ya kujua, anna dhalikum amal alalim, kwamba hicho kitendo cha huyo mwanachuoni huyo alim, alladhi i'tamadu alayhi, ambacho wao wamekitegemea juu yake, wakawa wanatolea hoja katika kitendo hicho, lam yusib alhaqa, kitendo hicho hakijapatia haki, kiko mbali na haki, kwa maana kiko mbali sana na haki, hakijapatia haki. Wanajua hivyo, lakini wao wanasema masala na khilafu bana, hadha laysa bisahihi, jambo hili sio sahihi. Lianna qaidata ahli alilmi taqul, kwa sababu msingi wa watu ambao wenye elimu unasema inna amala alalim, kwa hakika kitendo cha mwenye elimu, Au futiyahu, au fatwa yake, ala wafqi hadith, juu ya kuwafikiana na hadithi ambayo yeye anaifanyia kazi hadithi hiyo, laisa hukman minhu bisihhati dhalika alhadith, sio hukumu kutoka kwake yeye katika kitendo hicho kwa kusihi ile hadithi. Maanake sio hukumu kutoka katika kitendo hicho ndio ikapatikana hukumu ya kusihi hadithi hiyo. Simefahamu? Kwanza unatakana uiangalie ile hadithi. Je, ile hadithi ambayo huyu mwenye elimu alikuwa ameitegemea ni sahihi? Ikiwa ni sahihi, unajua kwamba hata alimu fulani amefanyia kazi hadithi hii kwa sababu hii hadithi ni sahihi. Yani anakusudia anna amala alalim, hakika kitendo cha mwenye elimu au futiyahu au fatwa yake, ala wafqi hadithi ma, juu ya kuwafikiana na hadithi fulani, la yuhkam bisihhati hadha alhadith, hapa hukumiwi kwa kusihi hadithi hii, kwa maana hapatolewi hukumu kwa kusihi hadithi hii kwa kitendo hicho. Kwa nini? Lianna alim fulani, kwa sababu alimu fulani amila bihadha alhadithi, kwa sababu kwamba alimu fulani amefanyia kazi hadithi hii. Kwa hiyo hapatolewi hukumu kusihi kwa hadithi hii kwa sababu alimu fulani amefanyia kazi hadithi hii. La, bali yundhar, bali usahihi wa jambo panaangaliwa fi sanadi hadha alhadith, katika sanadi ya hadithi hii, maana katika ule mtiririko wa wapokezi wa hadithi hii. In saha ukhidha qawluhu wa amaluhu, ikiwa imesihi hadithi basi ndiyo kauli yake itachukuliwa katika ile fatwa ambayo alikuwa ameitoa, wa amaluhu, na vile vile amali yake, kitendo chake ambacho alichokuwa amekifanya kitachukuliwa. Na huu ndio uadilifu na huu ndio usawa. Zamani watu walikuwa, nani amesema? Amesema shekhi fulani kwamba mjamzito ili azae kwa wepesi umchukue ukamweke katika lindi la choo, ile harufu imjae, ishakumjaa, akitoka hapo basi atajifungua kwa wepesi kabisa. Amesema nani? Si amesema shekhe hapa mtaani, shekhe wetu. Tumefahamu. Kwa hiyo watu wanachukua wanafanya nini? Wanafanyia kazi, kwa sababu jambo kasema nani? Kasema shekhe. Lakini sasa hilo alilolisema liko sawa? Amelisema katika misingi ya sawa? Kwa hiyo watu wakanukishwa harufu za vyoo mfululizo, kwa sababu wameambiwa kwamba mtu atajifungua kwa wepesi kabisa, uchungu wote utapotea, fa mchezo na harufu ya choo. Kwa hiyo wakapewa fatwa hiyo na watu wakawa wanafanyia kazi kwa wajawazito wao, lakini wakaja watu wakaja kuyabainisha kwamba mambo yale ni mambo ambayo yalikuwa si sawa, ni mambo ambayo yalikuwa batil, au kwamba mtu ana degedege basi akawekwa katika lindi la choo akafidikizwe ainamie lindi la choo, ndiyo maradhi yatakuwa na yenye kumtoka. Hayo ni mambo ambayo uzushi, ni mambo ambayo si sawa, na hizo sio tiba. Tumefahamu? Kama maradhi basi utamwongeza maradhi mengine, kwa sababu ile harufu peke yake inakwenda katika ubongo na inaharibu ubongo. Sasa kwenda kumweka mtu katika lindi la choo akesha kwamba ndo anapoa, hilo jambo sio sahihi, ni jambo ambalo kwa la batil, ni jambo ambalo lilikuwa hasemi mtu ambaye mwenye akili timamu. Ukimwona mtu anasema basi fahamu kwamba kuna waya umefetuka. Simefahamu? Ukiona mtu anasema maneno hayo au anaelekeza watu katika vitu hivyo, fahamu kwamba kuna waya imefetuka. Au kaambiwa kwamba dawa ya mgonjwa wa sukari akanywe juisi ya mua au achukue chai ya sukari ya koroge barabara akisha anywe. Hasemi maneno hayo mtu ambaye mwenye akili timamu. Ukimwona mtu anasema hivyo, basi fahamu kwamba kuna akili zake haziko sawa. Wewe shamba huyu mgonjwa wa sukari akisha kwamba ukatumia juisi ya mua ambayo juisi nani ina sukari ndani yake, au chai ambayo ina sukari ndani yake, ili ni jambo ambalo si la sawa. Hawezi akasema mtu ambaye mwenye akili timamu. Kwa hiyo na wewe sio kila ambacho unachoambiwa kwamba ukichukue tu, wala hukirejeshi katika misingi yake ambayo ilikuwa sahihi, bali unatakana kwamba ukirejeshe katika misingi yake ambayo ilikuwa ni sahihi, ukakilinganisha kwamba kitu hichi kweli kimatibabu kitu hichi kinakubalika. Ukiona kwamba kiko sahihi ndio unakichukua kitu hicho na unakifanyia kazi, lakini ukiona kwamba hakiko sahihi, basi kitu hicho unatakana kwamba ukiache, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa haliko sawa. Na mengi katika miji yetu Yameingia yakaenezwa, watu wakaona kwamba ni mambo ambayo yanafaa kwa sababu yamesemwa na yamefanywa na wale ambao walikuwa wanaitakidiwa kwamba ni watu ambao walikuwa na elimu, lakini kumbe ni mambo ambayo yalikuwa hayako sawa. Na tunatoa mifano mara nyingi sana. Mfano wa hayo mtu akimaliza kukoga 40, mfano wa hayo mtu akimaliza kutoka katika siku zake, basi upelekwa kwa shekhe na kanga mmoja tu, kisha akakogeshwa. Na hususu wale ambao wanamaliza 40 zao, yani wakishakuzaa, wakimaliza zile nifasi zao, basi ukichukuliwa mtu na kanga moja tu mwanamke anapelekwa kwa shehe. Akesha shehe ndio ambaye anamtoa nini ujusi, anamtoa lejosho, anamkogesha, tena anabakishwa yeye na shehe tu, anapelekwa. Na wengine huwabakishwa kwamba kwa muda siku 3, anasema shehe anakuwa anamwombea na dua dua. Sasa ni jambo ambalo kwa sila sawa, na sijui kwa nini, yani mtu wewe umeoa akesha huna wivu na mke wako, unampeleka mtu kwa shehe wako, yani kwa shehe awe shehe wako, ni jambo ambalo kwa sila sawa, ni jambo ambalo kuwa la batil. Vipi wewe mke wako umpeleke kwa shekhe wako? Sasa huyu atakuwa ni shehe au shehena? Yani kanga moja akisha anamiminia maji, itakuwaje hapo? Ha? Sasa wewe jiulize, huyu ni shehe au shehena? Kaachiwa yeye na mke wa mtu yale. Yaani tena pale unafikiri anasoma nini? Hakuna kimoja anachokisoma. Ni uhuni tu ambao watu walikuwa wako nao. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa si sawa, ni mambo ambayo yalikuwa batil, haifai mambo hayo kufanyika. Naam. Asema wa illa, na kama si hivyo, ikiwa kwamba hadithi haijathibiti, kwa maana anategemea hadithi yeye ambayo ilikuwa haijathibiti, faamaluhu mardudun, basi matendo yake yatakuwa ni yenye kurejeshwa. Kwa maana kitendo chake hicho kitakuwa ni chenye kurejeshwa, ni chenye kukataliwa. Idha lam yuwafiq hadithan sahiha, pale ambapo itakapokuwa kwamba hakijawafikiana na hadithi ambayo ilikuwa ni sahihi, kitendo chake hicho kitakuwa ni chenye kukatalika na kitakataliwa, kitarejeshwa. Kwa nini kitakataliwa? Kwa sababu kiko mbali na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yaghtaru muslim, wala asidanganyike Muislamu yoyote yule, mutaallim, mwenye kujifundisha dini yake, wa mutamassik, na mwenye kushikamana bituruqil ilmi, na njia za elimu, bihadha amali alalim, asidanganyike na kitendo hichi cha huyu mwenye elimu, asidanganyike nacho, wakati kwamba tayari mwanafunzi kashabainikiwa, Muislamu ambaye mwenye kujifundisha dini yake na akashikamana na njia za elimu, kashabainikiwa kwamba hichi kitendo ambacho alichokifanya huyu mwenye elimu ni kitendo ambacho kiko mbali na kuthibiti kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asidanganyike nacho kitendo hicho, bali kitendo hicho akiache. Na wengi wa watu ndio wako katika upande huo, kwa sababu hawajishughulishi na kusoma, hawakai madarasani. Kwa hiyo akiona kwamba shekhe fulani amefanya jambo fulani au amesikia amesema kitu fulani, sasa mbona tumesikia kwamba kuna jambo moja mbili tatu, kuna miraji, sijui kuna nisfi Shabani, sijui kuna kadha, kuna hivi. Sasa haya mambo yakoje haya? Akaambiwa kwamba haya hayajathibiti, mnatuchanganya. Maana huku tunaambiwa hivi, tena mashekhe wakubwa kubwa wanawekwa kwenye maredio, wanawekwa kwenye ma TV, wanatuambia kwamba tufunge nisfi min Shaban, tufunge miraji, tufanye hichi. Sasa na nyie mnasema kwamba mambo hayajathibiti, vipi hapo? Mbona mnatuchanganya akili? Kaa darasani, soma dini yako ndugu yangu. Kaa darasani, soma dini yako. Haya, kuna baadhi ya watu maulama wakubwa wao walivyoona kwamba mbona mtu fulani anasema hivi na mbona mtu fulani anasema hivi, sasa wakasema sasa imefika muda wa sisi kusoma, akiwemo al-Imamu Shabi. Al-Imamu Shabi amesoma katika hali ya umri umesogea kidogo, mtu mzima mtu mzima, makamu makamu, lakini alikuwa akisikia kwamba mbona hawa wanasema hivi, mbona hawa wanasema hivi, akasema haiwezekani kwamba hawa wanasema hivi akisha kuko sawa na hawa wanasema hivi kuko sawa. Bila shaka katika hizi pande moja, katika pande mbili hizi kuna moja ndio ambayo ilikuwa sahihi. Akasema sasa umekurubia wakati wa Shabi kusoma. Kwa hiyo akaanza kusoma, akasoma, akafuatilia, akasoma, akajua kumbe sahihi uko hapa. Kwa sababu watu wanatakana wafanye nini? Wafuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Mtume ndo amekuwa kiigizo chema. Kwa hiyo yeye ndo ambaye wa kufuatwa.
Sasa wewe utajuaje kwamba haya ni ya mtume na haya si ya mtume? Na kila mmoja anadai kwamba yeye anamfuata nani? Anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullun yadai waslan bilaila wa Laila la yuqirru bidhaka wa Laila la yuqirru lahum bidhaka. Kila mmoja anasema kwamba yeye ana mawasiliano na Laila, na Laila hawakiri, hawakubali wao jambo hilo. Huu ni msemo ambao unaonyesha kila mmoja anajidai kwamba yeye yupo katika nini? Katika haki, katika usawa. Lakini haki iko mbali na wao. Baadhi ya watu walivyoona kwamba ahli sunna wal jamaa wanabainisha yale yaliokuwa ya haki na wanabainisha yale ambayo yalikuwa batil, na wao wakabainishwa kwamba wao ni katika watu ambao walikuwa batil, basi na wao baada ya kubainishwa wakasema na sisi ahli sunna wal jamaa. Sisi tumefahamu. Na wao wakasema na sisi ni ahli sunna wal jamaa, hali ya kuwa kwamba wapo katika upotofu, lakini wanajiita ahli sunna wal jamaa ili kuwazuga watu, na hali ya kuwa wao sio ahli sunna wal jamaa. Naam. Kwa hiyo Muislamu mwenye kujifundisha dini yake na akashikamana na njia za elimu asidanganyike na kitendo cha alim, kitendo hichi cha alim, lianna dhalika alim, kwa sababu huyo alim amila bihadithin dhaif, amefanyia kazi hadithi ambayo ilikuwa dhaifu. Wa hadha la yajuz, na jambo hili ni jambo ambalo lisilofaa, kama qala Sheikhul Islam, kama ambavyo alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmuu' al-Fatawa, katika Majmuu' al-Fatawa katika juzuu ya kwanza ukurasa 251, kadhalika vile vile ukurasa juzuu ya 10 ukurasa 408, kadhalika vile vile katika juzuu ya 18 ukurasa wa 65 mpaka 68. Amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, walam yaqul ahadun, wala hakusema yoyote, min al-a'imma, katika maimamu, innahu yajuzu, kwamba inajuzu, an yaj'ala shay'an wajiba, kukifanya kitu kikawa ni wajibu, au mustahabban, au kukifanya kitu kikawa ni chenye kupendezeshwa katika dini, bihadithin dhaifin, kwa kutumia hadithi ambayo ilikuwa dhaifu. Hakuna yoyote ambaye alikuwa amesema maneno hayo. Waman qala hadha, na yoyote ambaye atakayesema haya kwamba wapo katika wanazuoni waliosema kwamba jambo la wajibu unaweza kutumia hadithi dhaifu, au jambo mustahabu unaweza kutumia hadithi dhaifu, yoyote ambaye atakayesema haya faqad khalafa al-ijma', mtu huyo anakuwa amekwenda kinyume na ile ijma' ya Waislamu. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na ni maneno ambayo yalikuwa sahihi kabisa, kwa maana hakuna yoyote katika maimamu ambaye atakayekuwa anasema kwamba inajuzu kujalia jambo ambalo kwa la wajibu au jambo ambalo kwa mustahabban kwa kutumia hadithi ambayo kwa dhaifu. Hakuna ambaye atakayesema hayo, na yoyote ambaye atakayesema hayo basi fahamu kwamba mtu huyo amekhalifu ijmaa, kwa sababu ijmaa ya maulama wote kwamba wao wanajua kwamba haifai kabisa mtu kutumia hadithi dhaifu akasema kwamba hili ni wajibu au jambo ambalo kwa mustahab. Wa nahnu, anasema muallifu alkitab, mtunzi wa kitabu anasema, wa nahnu, na sisi, lam nadha fi kitabina hadha, hatukuweka sisi katika kitabu chetu hichi ahkamu liidaini wa bid'ahuma, hatukuweka sisi katika kitabu chetu hichi hukumu zaidi mbili na bidaa zake, hadithan dhaifa, hatukuweka hadithi ambayo ilikuwa dhaifu. Bal kullu ma wada'na fihi, bali yote ambayo tulikuwa tumeyaweka ndani yake sahihan insha Allah, ni sahihi akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Akhadhna tashiha, tumechukua tashihi, wa tahsina ulamai al-umma, tumechukua tashihi wa tahsina na yani tumechukua tashihi na tahsina za maulama wa umma wa Kiislam min almuhaddithin, katika wale maulama wa hadithi almutaqaddimina, waliokuwa wametangulia, walmutaakhirina, na wale ambao walikuwa wamechelewa, alladhina humul mu'tabara, ambao wao ndio ambao waliokuwa wanategemewa, fi hadha ilmi, katika elimu hii asharifi ambayo ilikuwa tukufu.
Ani ilma alhadith, elimu ya hadithi, ambao wao wanategemewa katika elimu hiyo ya hadithi. Kwa hiyo tumechukua tashihi zao na tahsini zao walizokuwa wamezitolea hukumu, au katika kule kutolea kwao hukumu zile hadithi, baada ya kuzifanyia bahthi zile hadithi wakagundua kwamba hadithi hizi ni hadithi ambazo zilikuwa sahihi na hadithi hizi ni hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, na zile dhaifu vile vile zimebainishwa na zile kwa hasan kwamba pia kwamba zimebainishwa. Kwa hiyo sisi tukachukua tashihi na tahsini zao na dhaifu tukazibainisha. Alhamdulillah. Bikum Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nas'alu Allah, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alahu nafi'an, akijalie kitabu hichi kuwa ni chenye manufaa, wa ayu'ammima an-nafa bihi, na aeneze yale manufaa kwa kitabu hicho, kwa maana aeneze manufaa kwa kitabu hicho dunia nzima. Wa yaj'ala sa'ya fihi, na ajalie ile bidii ambayo ilikuwa imefanyika ndani yake katika kukiandika kitabu hicho khalisan, iwe na ikhlas, liwajhihi alkarim, tena iwe ni yenye kukusudia uso wake Allah ambao ulikuwa mkarimu. Wa sababan, na Allah ajalie iwe ni sababu lifauzi, kwa ajili ya kufuzu ladaihi, mbele yake, fi jannati naim, katika kuingia katika zile pepo ambazo zenye neema. Fa innahu hasbuna, kwa hakika yeye Allah anatutosha sisi, wa ni'mal wakil, na yeye Allah ndiyo mbora wa kutegemewa. Wala haula, wala hakuna hila wala mbinu wala uwezo wala quwwata wala nguvu illa billahi, isipokuwa kwa Allah al-Ali alikuwa mtukufu tena wa juu, al-azim tena alikuwa mkubwa. Wa sallallahu ala nabiyina, na sala za Allah ziwe juu ya mtume wetu Muhammadin, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa ashabihi, na masahaba zake, wasallam. Katabahu Abu Muhammad, ameandika mukaddima huo Abuu Muhammad Hasnuu Amur Kombo Azinjibari ya Tanzania, ameandika katika tarehe 16 mwezi wa Shawali mwaka 1437. Kwa hiyo mwaka 1437 na sasa hivi tuko mwaka gani? Mwaka 1443. Kwa hiyo takriban miaka mingapi? Sita. Kwa hiyo miaka 6 ndio kitabu tunaanza kusoma leo. Alhamdulillah. Kwa leo fikeni hapo, inshallah tukija tutakuja kuanza mwanzo wa kitabu Al-Ilhahu fil Amali Salih fi Lailatay Al-Eid Al-Eidaini wa Naharihima biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, wallahu a'lam.